Leo tumekuja hapa Tanga kwa ajili, nikiwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Maendeleo ya Madini wa Uganda kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya mradi huu wa EACOP. Tumefurahishwa sana na maendeleo ya mradi wetu na bado tuko ndani ya muda. Kampuni wametuahidi itakapofika Julai kazi zitakuwa zimekamilika na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuanza mradi huu. Mradi huu umewanufaisha sana wananchi wa Tanga. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zaidi ya bilioni 10 imetumika kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi wa eneo hili la Tanga, lakini wananchi zaidi ya 9,880 na kitu wameshiriki katika shughuli za ujenzi wa bomba hili la mafuta. Na hii ni sehemu kubwa ukilinganisha na majirani zetu wa Uganda. Sisi ndio wanufaika wakubwa. Ukitembea katika eneo hili la mradi unaona namna ambavyo swala la usalama kazini linazingatiwa kuliko kitu chochote. Mpaka sasa hivi ukiangalia katika miradi yote, wenyewe wanasema wataalamu ambao wamewahi kuifanya katika Afrika, huu ndio mradi ambao umekuwa umefanywa katika hali ya viwango vya juu sana vya usalama. Lakini pia wakati wanapakia mafuta kwenye meli, wanaendelea kuweka mazingira mazuri ya kudhibiti uharibifu wa mazingira kwa viumbe vilivyoko majini na mazingira yote ya baharini kwa ujumla. Kwa hivyo niseme tunazo kila sababu za kuwashukuru wakuu wa nchi zetu hizi mbili, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Uganda Mzee Museveni, kwa kuliona jambo hili kwa kipekee na kuwanufaisha Watanzania. Kubwa ambalo nataka nisisitize kwa kipindi hiki kilichobaki cha ujenzi na mpaka pale tutakapoanza uzalishaji, tuzingatie wakandarasi wazawa kwa kuwapa tenda, kwa kuwapa kazi mbalimbali. Mwisho wa siku hili ni la kwetu, lazima tunufaishe sote. Mafuta ni ya Uganda, ardhi ni ya Watanzania, inauzwa nje ya nchi, lazima Watanzania wanufaike moja kwa moja. Kwa hiyo hilo tumelisisitiza na kwenye vikao vya ndani na tunaendelea kulisisitiza hapa wa kampuni pamoja na wasimamizi wote ambao wanashughulika na swala hili kuhakikisha kwamba wakandarasi wazawa wananufaika kwa kupata kazi na kuhakikisha kwamba wanalipwa kwa wakati ili waendelee kunufaisha kiuchumi mataifa haya mawili.
Nishati, tupo kazini.